Nimeona utofauti mkubwa sana kati ya shughuli zangu nilivyokuwa nafanya mwanzo na vile ambavyo nafanya sasa hivi nilivyokuja kurasimishwa hapa VETA. Nilikuwa nafanya tu shughuli za kawaida mtaani, kujenga tu nyumba ya mtu mmoja mmoja, sikuweza kuaminika kwa sababu sikuwa na cheti. Lakini tangu nilivyopata cheti, sasa hivi nafanya shughuli mbalimbali, nafanya shughuli za serikali ambazo mwanzo nilikuwa hata siwezi kuzifanya kwa sababu ya kutokuwa na cheti.
Katika zoezi hili la urasimishaji mafundi wa mitaani, nataka niseme kuwa serikali ndiyo inagharimia. Mwanagenzi hatoi hata senti yake 5. Serikali inataka kusaidia wananchi wake ambao muda mrefu wamenyimwa haki ya kutambulika katika ujuzi walionao. Kwa hiyo ni bure, hasa kama una ujuzi wowote usikae bila kutambulika. Na sio hivi tu, watu ambao wana vyeti hivyo kwa kweli wanaingizwa kwenye ajira. Nimeona wengi wakiajiriwa.
Baada ya kupata cheti, cheti kimenisaidia kwa sababu kwanza tumeweza kuunda kikundi kijijini cha upishi, ambapo kupitia hivyo vyeti tumeweza kupata tenda mbalimbali kwenye maharusi, kwenye makundi mbalimbali. Kama kuna sherehe zozote zile, basi tumeweza kutumiwa kama akina mama ambao tumepata mafunzo ya VETA.
Nafanya hapa kazi Toyota na zaidi ya miaka 16. Na nimefanya kwa kipindi chote cha zaidi ya miaka 16 pasipokuwa na cheti cha VETA. Kwa hiyo nilifurahi sana baada ya kusikia kwamba kuna nafasi ya watu ambao labda hawakupita VETA na ni mafundi hawana vyeti. Kwa hiyo baada ya kupata lile tangazo nilifurahi kwa kweli, nikahamasika kwenda kuchukua fomu na kujaza.
Na tumewarasimisha katika fani 9 hizo ambazo ni DST au tailoring kwa maana ya ushonaji, masonry and bricklaying ujenzi, motor vehicle mechanics kwa maana ya ufundi wa magari, welding and metal fabrication kwa maana ya uungaji vyuma, food production kwa maana ya mapishi. Lakini pia tumewarasimisha katika fani za mabomba PPF, na tumerasimisha katika fani ya umeme wa majumbani pia useremala. Lakini pia tumewarasimisha katika fani za ABR ambayo tunaita ni auto body repair, unyoshaji wa magari.
Nishukuru kwa fursa hii kuipata kwa sababu tumekuwa tukikosa nafasi nyingi kwenye taasisi, kwenye mashirika kwa sababu ya kuto kutambulika. Unakuwa fundi mzuri lakini unashindwa kutambulika kwa sababu hakuna kitu kinachokutahimisha au kwa maana kukurasimisha kuwa ni fundi halali unayetambulika na serikali.
Ni mpango mzuri kwa sababu mafundi hawa katika mazingira rasmi walikuwa hawatambuliki. Wakitangaza kazi wanataka wajue fundi wewe ufundi wako wanautambuaje? Hamna system nyingine ambayo inaweza kumtambulisha mtu kwamba ana ujuzi zaidi ya cheti.
Mimi ni fundi wa engine overhaul na nimefanya kazi hii nina muda wa miaka 8 sasa. Na tangu nimefanya hii kazi ni kweli bado sijapata cheti cha ufundi wa kupitia VETA. Na wakati bado sijapata cheti hiki, kwa kweli nilikuwa napata shida sana. Kwa sababu nilikuwa nawaza nikienda sehemu nyingine huwezi ukapokelewa pasipo cheti. Nilipopata cheti cha VETA kimenisaidia sana kwa sababu nina mfano nikitoka hapa naweza kwenda sehemu nyingine kwa kuwa na uhakika wa kupata kazi. Ni tofauti na unapokuwa huna cheti. Unapokuwa huna cheti hata kama unakuwa ni fundi mzuri vipi, mtu kukukubalia si rahisi. Ila anapoona cheti unacho na kweli na kimerasimiwa vizuri na VETA, ni rahisi sana kupata nafasi ya kazi.
Toka nimepata mafunzo na upande wa vyeti, kuna angalau kitu fulani ambacho nimeona mimi kwangu kimeongezeka upande wa kipato. Hata ufanyaji wa kazi, hata mteja wakati mwingine ukimfanyia kazi anakuambia bwana, nashukuru kazi umenifanyia vizuri, hebu nipe namba yako nitakutafuta tena siku nyingine. Kwa hiyo mafunzo haya tunashukuru sana, tunamshukuru hata Mheshimiwa Rais kwa kuliona hili hapa.
Nashukuru baada ya kuwa nimepata cheti, Imenisaidia sana hapa kazini kwa sababu hata mshahara nilikuwa nalipwa zamani sasa hivi imekuwa tofauti, kwa hiyo mshahara umeongezeka. Kwa maana hiyo naonekana ni mtu ambaye nimeshapata elimu ya kutosha, kwa hiyo pia hata na mshahara wangu sasa hivi ni mkubwa. Nashukuru Mungu kwamba naweza kujikimu na familia yangu.
Mimi nashauri wawachie wafanyakazi waende wakajifunze. Kwanza wakijifunza VETA wanarudi pia kuelimisha jamii ya pale kiwandani au kampuni. Na pia kuna uzoefu ambao unaweza kumsaidia hata mwenyewe mwajiri akajisikia ana wafanyakazi mahiri kuliko akiwaacha wamejifungia ndani.